Welcome to Wazito TV 254. My name is Bullet Olbim, nakwanga chairman wa udaku. Mimi ndo nakudakia na kukupatia zile udaku ambazo zilifanyika, zinafanyika na zile ambazo zitakazofanyika.
Ujinga hapa.
So guys, by the way, leo pia tuko na KUT Online TV. So nataka tu hapa tumepatana na watu wanaitwa Mukanda. Ama mnajichange jina. Mukanda ni nini?
Mkanda ni kutoka watu.
Okay. Na wewe basi nataka tujiintroduce sasa officially. Wewe tuanzie, acha tuanzie huko huyu. Unaitwa nani, bro?
K-Star. Ni hivyo tu, mimi naitwa K-Star.
Uh-huh. Anaitwa K-Star. K-Star wa Mkanda. Haya, twende kwa mwenzake.
Saddam ama Kenyan Chui.
Anaitwa Saddam ama Kenyan Chui. Hawa wote mnajiita Mkanda na mlikuwa watatu, mmoja kwa wapi?
Mmoja ni church boy, yeye kwa church.
Ako kanisa. So nyinyi wengine mnatembea mtaa. Eh?
Si la unajua obvious pia tupatana na watu. Kila mtu ana shughuli yake.
Okay, okay. So guys, nataka tuangalie Mkanda. By the way, wamepotea sana mwisho kusikiza ngoma yao ilikuwa miaka mingi imepita, so nataka tujue kwenye walipotelea na sasa hivi wamekuwa wakifanya nini na sasa hivi wanapanga aje sasa. So umepotelea wapi kwanza?
Manze mashughuli, unajua usanii Eldoret. Manze lazima ukuwe na kitu ya kukushikilia kwanza.
Lazima ukuwe na kitu ya kushikilia. Na wewe bwana K-Star, wewe umepotelea wapi? Juu alikuwa na kitu ya kumshikilia, anatafuta kitu ya kumshikilia.
Sasa kushikilia.
Eh.
Oh, mimi nimerudi shule.
Wewe umerudi shule. Sasa iwe ni mwanafunzi.
Mimi ni mwanafunzi.
Okay. So na niulize kwanza, ni challenges gani time mlikuwa wasanii, ama wacha tuongelee hii time yenye mjakuwa wasanii, ni challenges gani mmekuwa mkipitia? Tuulize nani, wacha tuende kwa huyu.
Challenge, challenge imekuwa mob kama wasee, unajua support, ukipewa support at least uko best. Tena watu unakaa nao inafaa wanakusupport kiasi. Kitu kama hiyo. So challenges imekuwa kukosa pesa tu. Hiyo ndio mimi naweza sema kukosa do.
Unasema Kenyan Chui alikuwa amesota.
Ni kusota manze do kiasi. Ndio natafuta tafuta hata bado sijapata. But nikipata msanii kama kawaida.
Na pia tumekuwa tukiona umechangamuka sana pale TikTok. Sijui ama umeamua kuwa TikToker tena.
Manze unajua ni kujikuza tu at least watu wakujue, unajua ukijulikana TikTok. Manze ni easy kugo viral.
Okay. Na bro, unajua mwenzako amekuwa kwa mtandao sana. Amekuwa kwa mtandao ana post daily, like every day ana post. Sijui wewe umekuwa wapi?
Sijui venye nitaiweka, basi unajua mimi si msee wa social media hivyo sana. Low key, mimi ni msee wa low key.
Unasema wewe ni kaa Nyashinski. Juu pia juzi tumeona Nyashinski Sanaipei amesema Nyashinski hata WhatsApp ananga. Wewe pia uko na WhatsApp kwanza?
Niko na WhatsApp, mpaka Telegram, si WhatsApp yenyewe, mpaka Telegram.
Okay, nyinyi ndio mna viungo zile video mbaya mbaya.
Ah, hizi si ati juu uko nayo ni kuview video mbaya mbaya. Labda naangalia movie latest.
It's okay. Sawa sawa. So na nini mliachieve? Nini time yenye mlikuwa wasanii nini time yenye mlikuwa kwa mnatoa mangoma back to back, nini mlikuwa mmeachieve sana nayo? Acha tuanzie huko.
Tuliachieve like mafans. Pia pale Mdundo kuna kakitu kalikuwa kanaingia kiasi. Like watu walikuwa wanatusupport. Pia sisi tulikuwa tuna support vijana wanaanza kama sisi, so at least wajulikane kiasi kama sisi. So achievement ilikuwa hizo.
It's okay. So wewe kwanza wacha tu hii swali next, wacha tumuulize. Na ni venye mmepotea, maneno imekuwa mingi ati Mkanda sijui wamepotelea kwa nimalize ama tuendelee niache?
Unaweza ukaendelea tu.
Okay, ati Mkanda siku hizi wamepotelea kwa usherati ama wasichana nini? Nini ni unaweza thibitisha useme ni ukweli ama ni uongo? Juu wadaku walishaleta udaku.
Wakasema ni wasichana mostly.
Ati wewe mmepotelea kwa wasichana, nyinyi mmepotelea kwa wasichana siku hizi hata mfocus na usanii.
Oh, so unajua kila msee ako na thoughts yake. Msee akikwambia ni kwa wasichana, wewe chukua. Mwingine akikwambia ni kazi, wewe chukua tu. Hivyo tu uko sawa.
Okay, na wewe unaweza kubaliana na hii madai ati umepotelea kwa wasichana?
Unajua wasichana wakikupenda huwezi kataa. So like ni kubalance tu kila kitu, una balance wasichana, tuna balance pesa. Usanii pia tutarudi tu. Usanii naye ni kapesa tu kiasi, tukishika tu. Kwanza Hii mwezi ama next month kuna ngoma mpya inakuja tupu Genje. So
Umesema hii mwezi kuna ngoma mpya inakuja. Na umesema wewe lazima uwe una balance usanii, wasichana na nini ingine.
Pombe, mihadarati. Na balance kila kitu iko na time yake, unacheki. So lazima tuende like usikue kama mimi, unajua mimi najua vile najilimit.
Sasa.
Kila mtu ana limit yake. Kista ako na limit haizi nini. Yo, sasa hivyo.
Yeah. Iko sawa, iko sawa. Na mnasema hii mwezi mna drop kitu, tukae tungoje. Maybe nani yako nyuma ya hiyo kazi kama producer ama acha tuende hapa.
Kama kitu haijatoka, huwezi sema. Hiyo ni hint tu umepatiwa kiasi. Ikitoka ndo utajua tu lakini saa hizi tukwambie inatoka, ilikuwa nyuma ya producer fulani. Hiyo tunaweza kuchocha na ikikosa kutoka je?
Okay. By the way pia tumeona mlikuwa mna work sana na producer Wama. Nini ilitokea hapo by the way katikati mpaka siku hizi, ama venye mliacha ama venye aliingia sana kwa movie mkasema nyinyi mlikuwa mtaka focus na gengetone ama hizo miziki zenyu?
Okay, hatuwezi sema ati sijui ati tulitokana, sijui ati anapiga movie ama zi. Kila msee alikuwa na shughuli yake kwa wakati. Huwezi focus na music na huko people sana. Pia lazima ujijenge wewe peke yako. Pata time pia tunaenda tu kwa hivyo ndo ukuwa. Hatuwezi sema ati tulimeza but ati si uongea bado.
Okay, hii swali next wacha tuulize huyu jamaa wa mitandao, yeye ndiye amekuwa kwa mitandao sana. We, kuna hii kitu kuna hii jana nani anaitwangaje Fred Omondi amekufa. Tumepata hiyo news amekufa. So na pia kuna watu wamekuja wamesema kuna waliweka mikono ya watu, kuna nini nini. Wewe unaweza chukulia, unaweza sema aje hapo?
Najua kifo naye like kwanza ni accident, ajali haina kinga, unaona? So like hiyo tu ili happen, huwezi sema mtu fulani alifanya kitu fulani or uanze kublame mtu, unaona? Mtu alikuwa anafanya kazi fiti by the way. Yeah. Amefanya tumecheka sana tukiwa wadogo. Alikuwa msee funny. So juu ime happen manze, tunasema tu pole kwa familia tu hivyo.
Unasema hapo wewe huoni kama kuna mkono ya mtu.
Ajali hainanga mkono ya mtu. Kia alafu pia kila mtu alipangiwa siku yake ya kukufa, so hatuwezi zuia kifo. Ingekuwa mtu anaweza zuia kifo, masupasta wengi wangekuwa saizi wamezuia, wengi wangekuwa uhai. Yeah.
Okay. So kuna hii swali lenye tumependa kuuliza hapa sana, ni swali la kizushi. Sijui kama mko ready.
Tunaichambua tu.
Okay. Na wewe uko ready?
Wacha ikuje venye itakuja.
Okay. So kuna huu msanii mmoja, huu msanii, yani kuna tu this one artist mwenye hata sahii aweke show, acha hata kuomba collab, hata aweke show kwa gate yenyu, hauwezi toka nje ukaona show yake.
Manze. Msanii mwenye akieka show hata Kenya ama unasema wapi?
Si unajua Kenya, yani tuseme tu Kenya.
Manze bro, msanii mgani? Msanii mgani namchukia? Mi naona wasanii wa Kenya wanajituma. Unajua Kenya tujisupport, so. Nani? Wote tu wako best. Mi naweza enda wote tu. Naenda.
Umesema wote wako sawa. Okay, na yeye ni msanii mgani hata aweke show kwa gate yenyu hauwezi tokea?
Mimi na support music zote.
Music.
Sina taste ya ngoma ati oh msanii akiimba kitu mbaya zi. Alijituma, so ngoma zote tu.
Umesema ngoma zote ziko fiti. Na msanii mgani ungependa sana kufanya naye collab ama mupatane naye sana sana?
Anzie kwanza ni direct ndugu.
Okay, wacha tuanzie huko.
Manze, Brida ama Katapila
Unasema Breed ama Caterpillar?
ama OG. Pia nimeona kuna Tipsy Gee. Hawa tuwezi kata collab.
Okay, na wewe ni msanii mgani wewe ungependa sana kufanya naye collab ama kufanya naye kazi yoyote?
Mimi hata Rose Muhando iko sawa. Si ni msanii?
Yeah.
Ama unafanya tu naye.
Unasema unapenda sana collab na Rose Muhando.
Hata sijasema naweza, nimesema hata. Yaani as in ni msanii, si ndio? Si ni msanii? Si ndio, bora ni msanii. Anaweza kaimba au kaimba. Piga tu verse pamoja, hiyo inaga noma.
Okay, unajua mmenitoroka sana lakini lazima niwashike. So nataka mufikirie hii maneno kwanza. Nataka niwaulize kwanza, tuanzie wapi? Tuanzie huko ama huko?
Anzia K-Star bana.
Wacha tuanzie Kesta. So Kesta, kwa sasa hivi nikijaribu kukuuliza Classmate yako ule deskmate yako wa primary school ako wapi sahii?
Saizi Mungu wangu wa primary manzee wako mi by the way mi huongea na madeski wase wote deski wa primary.
Desk wa primary sahii anafanya kazi gani?
Hey, Mungu wangu.
Mm.
Hey, yeah. But wase wenye mi nilisoma nao wengi, deski wangu wengi wali kwa nini kwa kladi, wengi wao walikuwa kwa kladi.
Mm. Mhm. Mm.
Hivyo tu.
Okay, na wewe ule classmate yako sahii anafanya shughuli gani?
Mi niko na maclassmate, madeskmate wangu walikuwa wawili.
Mhm.
Kuna mjamo sahii manzee, yeye anapiga soli yake pale manzee ya miwa.
Mhm.
Ya, ako na troli yake.
Sema anauza miwa mbaya sana.
Ya, ako na troli yake ya miwa. Kuna mwingine ni comedian but anang'ang'ana, anajituma tu pale Facebook unacheki. Yeah.
Mm.
Hivyo. Ule mwingine yeye anapiga hustle ni hustle, unajua bora inaingiza do.
Okay. Nataka tuambie watu maneno ya mwisho tukimalizia. Okay, tuanzie wapi? Tuanzie wapi maneno ya mwisho?
Anzia maneno ya mwisho, anzia yule anajua kuzisema.
Wewe najua kumaliza.
Ah, sinafikiria wazee ndo wanamalizanga maneno. So tuanze na vijana wadogo.
Tuanzie na kijana mdogo.
Kijana mdogo ya.
Okay, kijana mdogo nataka utuambie maneno ya mwisho tukimalizia malizia. Alafu uambie wenye wanakupata kwa mtandao, tuende kwa huyu mwingine.
Maneno ya mwisho mimi naweza ambia wasee ni manze, kwa hii kitu, kwa hii maisha lazima ujiaminie, lazima ujitume kama kijana.
Mhm.
Kwanza ukizaliwa kijana lazima ujitume. Kuna wengine like mtu anaishi na mama peke yake, unaona like asipotele kwa ma drugs. Kwanza drugs imechukua vijana wengi, unacheki.
Mhm.
Hata kama unavuta manze shada yako, vuta tu kiasi, usipitize, unacheki mokoro anakutegemea, unaona.
Mhm.
So naweza ambia tu mavijana wajitume.
Okay. Na wewe nataka tu uambie wase.
Mimi kile naweza ambia wase.
Mhm.
Nitaambia wase nini? But unacheki kama msee ako fiti, mimi sidhani juu si mimi nimekupata ikiwa fiti.
Mhm. Mhm.
Sidhani kama kuna kitu naweza sema, naweza ambia msee.
Okay, sawa asante. Sasa tuanzie wapi? Wewe umesema kwa mtandao yuko sana, yuko sana.
Kwa mtandao okay, generally ukijaribu kuni search mtandao, hiyo ni kaa kuuma mawe.
Mhm.
Ni noma.
Mhm.
Maybe mimi nikutafute. Mimi nikikutafuta utanipata lakini huwezi nipata.
Okay, sasa acha tuende kwa huyu jamaa mtandao. Wako mtandao wakupate aje? Waambie Facebook, X, waambie Instagram, watakupata kwa jina gani?
Facebook wakinitafuta huwezi nipata juu accounts ni mingi, unacheki.
Mhm.
Yeah, like TikTok wanaweza nipata Kenyan Chui. Si uko Instagram ni Mlipuko ya Saddam.
Mhm.
Si uko hizo zingine, si uko
Au yuko X?
X, Twitter, that's not my shit. Yeah, but unaweza ni search pia na niko na platform nataka kuwa porn star.
Tutakuwa nini? Rudia tena.
Nataka kuwa porn star, so pia unaweza ni support tu. Unacheki. Yeah.
Umesema ka demo na feel anaweza kujoin, ndio?
So, okay, ngoja kwanza tukatize hii maneno.
Kana
Okay guys, by the way, thank you for watching. Thank you for watching. Nyuma ya kamera, by the way, director wa leo amekuwa Dojes Dogo. So na pia leo kumbuka tumekuwa na KUT Online TV. So see you next time guys.